Akisoma hukumu hiyo kwa niaba ya hakimu mkazi wa mahakama ya Kisutu, hakimu wa mahakama hiyo Bibi Helen Liwa amesema mahakama hiyo imeamua kuachia huru watuhumiwa wote baada ya upande wa serikali kushindwa kuithibitishia mahakama juu ya tuhuma zilizopelekwa mahakamani hapo dhidi ya watuhumiwa hao. Akisoma hukumu hiyo amesema upande wa serikali umeshindwa kuithibitishia namna ambavyo mhandisi William Mhando alivyotumia madaraka yake vibaya ya ofisi kwa kuishawishi bodi ya TANESCO kuipatia tenda ya kusambaza vifaa vya TANESCO vyenye thamani ya shilingi milioni 884 kampuni ya Santa Clara ambayo inamilikiwa na mke wake na kuitengenezea faida isiyo halali kampuni hiyo ya zaidi ya shilingi milioni 31, ambapo kutokana na ushahidi uliowasilishwa mahakamani hapo, Mhando hakuweza kutumia madaraka yake ya ofisi vibaya, kwani hakuweza kuhusika katika vikao vya bodi vilivyotumika katika uidhinishwaji wa tenda hiyo kwa kampuni hiyo ya Santa Clara. Katika hukumu hiyo, hakimu Helen amesema kitendo cha waendesha mashtaka wa serikali kushindwa kuithibitishia mahakama kwa tuhuma za makosa 6 yakiwemo ya kugushi nyaraka kwa bodi ya TANESCO inaifanya mahakama kuachia huru watuhumiwa wote labda mpaka pale watakapokamatwa kwa makosa mengine. Maafisa hao wa ngazi ya juu wa zamani wa TANESCO waliokuwa wakikabiliwa na mashtaka hayo ni pamoja na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa TANESCO Bwana William Mhando, Francis Machalage, Sofia Misidai na Naftali Kisinga ambaye ni ofisa ugavi wa shirika hilo. Baada ya kusoma kwa hukumu hiyo iliyokuwa fupi zaidi ya kesi hiyo iliyofunguliwa na serikali mwezi Mei mwaka 2014, mawakili wa upande wa serikali na ile ya utetezi hawakuwa na lolote la kuzungumza, huku mhandisi William Mhando akishindwa kuzungumza na vyombo vya habari. Anasema haki imetendeka, anatoka hapa akiwa huru mara baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kumzungumza kwamba hana hatia kwa makosa yote ambayo yalikuwa yakimkabili. Kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.